Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kimya kingi ambacho tunakiona kwa group haimaanishi kwamba sisi wanaharakati wa jumuiya kwamba tuko kimya, isipokuwa bado tuenda mbio, na tukiona kwamba kwenye group kumekuwa na uzito, lakini bado huwa tunaenda mbio, na alhamdulillah miongoni mwa mbio zetu ndio hizi mnaoziona kwamba tumepata ndugu yetu mmoja ambaye amepata connection na mtu, alhamdulillah akatuletea kokoto kiasi cha tani 7 na mchanga kiasi cha tani 7. Japo tunachohitajia kokoto tunahitajia takriban tani 20 na mchanga tani 20. Kwa hiyo bado zinahitajika kokoto. Lakini pia tukae tukijua kwamba jambo zito ambalo tuko nalo mbele yetu ni chuma. Na hii chuma uzito wake ni kwamba kila siku yapanda. Tukianza mjengo wetu hapa D16 ilikuwa tukinunua kwa shilingi 1800. Na baada hapo tumekuja tukanunua D16 kwa shilingi 2150. Kisha tukaja tukaiuliza tena bei tukapata ni iko kwenye shilingi 2400. Lakini kufikia saa hii kila siku chuma inapanda. Sasa imefika kiwango cha shilingi 3000 kila chuma D16 peke yake, na tunahitajika chuma 26 peke yake. Kwa hiyo Waislamu, the more tunaendelea kukaa hivyo bila kufuatilia na kwenda mbio, ndio tunazidi kujiwekea uzito, kwa sababu chuma Kenya inaendelea kupanda kila wakati. D12 ilikuwa tunainunua kwa shilingi 1200, sasa hivi tunainunua kwa shilingi 1800. Kwa hivyo chuma pia bado inahitajika, D12 inahitajika PC 30, D10 inahitajika PC 65, D8 inahitajika PC 35. Kisha tunahitaji kokoto kama tulivyosema, lakini pia vile vile kuna smith, tunahitaji smith bagi 100 za smith na pesa ya labor charge ya kufanyia hii kazi.
Ungekaa kwa upande ule ungechukua smart.
Mafundi ambao watakuja, tutakodisha ile mashini ya kukorogea na mafundi atakaolipwa. Almost pesa ambayo inahitajika ya kazi hiyo ni shilingi 60,000 ambayo itakuwa hiyo ya labor charge. Lakini tukimbilieni hizi chuma Waislamu, tukimbilieni hizi chuma kwa sababu kila siku za panda. La sivyo utakuja tununue chuma moja shilingi 5,000 kwa sababu ya kudili kwetu. Tunaomba Waislamu inshallah, hii ni kazi yetu soteni, na ifanye ni jukumu lako wewe, ifanye kwako ni jukumu ambalo usipolifanya ni sawa sawa na jukumu ambalo hujalifanya kwako nyumbani, kwa sababu ni kazi ya Allah na ndugu zetu bado wanasubiria kusoma. Tunataka tufinike hapo, at least class kama zinaendelea kuanza zinaendelea kufanya dawa, ikiwa tunaendelea juu, lakini iwe tumeweza kufinika hiyo sehemu ili wanafunzi waanze masomo yao. Kwa hivyo inshallah tunaomba Waislamu tuendelee kuendelea na mchango wetu. Kwa hayo machache, Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran wa jazakumullahu khair.
لبيك اللهم لبيك.
Naam, inshallah katika mchango wako ambao utakao unachangia, mbali na wale ambao wanachukua mzigo kamili kama chuma kadhaa, lakini mbili tatu kama tunasema 1500 ama ni 200, ni 100, ni 50, na kile ambacho unaweza kumiliki kuweza kuchangia. Paybill number ndio hii hapa, na nakutajia kwa mdomo inshallah uweze kusikiza vizuri. Utaingia kwa M-Pesa, utaingia kwa Safaricom, tayib, uingie kwa M-Pesa. Shaingia kwa M-Pesa,